Akizungumza katika maadhimisho hayo, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dkt. Husein Ali Mwinyi amesema siku hiyo ni siku maalum katika kalenda ya Kiislamu ambayo huadhimishwa kila mwaka kwa kumbukumbu ya Hijra, ambayo safari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina.
Tuna wajibu wa kuwafanya wajiepushe na tabia mbaya ambazo kwa kiwango kikubwa zimekithiri sasa: wizi, ubadhirifu wa mali ya umma kwa wale ambao wako katika utumishi wa umma, madawa ya kulevya, udhalilishaji katika maeneo ya jamii zetu. Haya yote kwa kiwango kikubwa yanatokana na ukosefu wa uadilifu, yanatokana na ukosefu wa elimu ya dini.
Kwa mwaka 1444 sawa na mwaka 2022, Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar iliandaa maadhimisho haya kwa mara ya kwanza kwa kufanya shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo kuchangia damu salama, kutembelea wagonjwa pamoja na kongamano la kukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu na kuwasilisha ombi letu la kuomba mapumziko katika siku hii muhimu katika Uislamu.
Hata hivyo, Rais Dkt. Mwinyi amesisitiza suala la umuhimu wa amani katika nchi.
Tunajifunza kuwa lengo kuu la hijra hiyo ni kutafuta amani na utulivu. Hivyo basi, sote kwa pamoja tuna wajibu wa kuona umuhimu huo wa kuulinda amani na utulivu tuliokuwa nao. Kadhalika, tuna wajibu wa kudumisha umoja na mshikamano wetu ili tuzidi kupata neema na baraka kutoka kwa Mola wetu.
Mada mbalimbali zimewasilishwa ikiwemo nidhamu ya kodi katika Uislamu na nafasi ya serikali katika uchumi.
Kuchunga uadilifu katika mfumo wa uwekaji kodi, kwa maana ya kwamba la yakunu fauka taqatihim, isiwe kodi ikawa ni zaidi ya uwezo wa wale ambao wamewekewa wajibu wa kuweza kulipa kodi.
Uislamu ni kuujua Uislamu. Masikitiko leo utakuta Waislamu wanajua siku ya mapenzi, siku sijui ya majonzi, siku sijui ya nini, siku ambazo kwamba hata ukiulizwa wewe ilikuwaje.
Katika hadithi hiyo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili watu wawe na uchumi mzuri, serikali ihakikishe wana afya bora.
Ni uamuzi uliotangazwa na serikali kila ifikapo mwaka mpya wa Kiislamu kuwa ni siku ya mapumziko. Kutoka Pemba, Mtumwa Saidi, Azam News.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.